Tena. Huku Kenya wakijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya haki za binadamu, wakimbizi wanaotafuta hifadhi ya makao katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma wamepaza sauti zao wakitafuta amani na utulivu kutoka kwenye mataifa ya uhasama na vita. Kenya inawapa makazi zaidi ya wakimbizi 300,000 kutoka mataifa 20 katika kambi ya Kakuma, huku wengi wakilalamikia changamoto za kupata stakabadhi za kuwatambua wakimbizi nchini. Kutokana na changamoto hiyo, wanakabiliwa na matatizo mbalimbali ya dhuluma kama kubakwa, wizi, biashara ya usafirishaji wa watoto miongoni mwa mengine. Licha ya hayo, baadhi wamefikia malengo yao, huku shirika la wakimbizi UNHCR likinakili ongezeko la wakimbizi nchini, hali inayopanua kambi ya Kakuma.
In terms of religion, we have really disseminated, and it's now everybody to enjoy his rights, and in case he or she is breached, it is them to share with relevant government agencies for him or her to be supported.
Kwa huo umri wa miaka 4 mpaka miaka 7 mpaka 8 ama 9, vile vitu ambavyo mtoto ameona, mauaji, marisasi, sijui hali ya kutokwenda shule, sijui hali ya dhuluma, ubakaji, hizo vitu akiviona kwa huo umri, kulingana na sayansi, umri wa miaka 4, 5, 6, 7, hiyo hali ina affect huyo mtoto ama huyo hata akiwa mtu mzima, unapata hali hiyo imemuaffect kisaikolojia. Unapata hata maisha yake huko hapo mbele akiwa mtu mzima, hata maisha yote yote atapitia, huwa anakuwa kama si binadamu wa kawaida.
There is something to be proud of, despite the fact that in other areas of the world there are still some challenges regarding peace and security. But on overall, in terms of the enjoyment of human rights, we can say as a commission that there is that positive movement towards more citizens, more Kenyans, even refugees enjoying their human rights.
Na uongozi wa chuo kikuu cha Technical University of Kenya kinaomba